Niendelee kushukuru kwa fursa hii ambayo nimeipata ya kushiriki kwenye caucus hii muhimu na ya kimkakati, na nimeelewa mantiki ya mkakati huu. Niwapongeze sana, ni mkakati mzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye kamati ya miundombinu ni bosi wangu, na kwa kweli kama ni mwenyekiti na mnasema barabara ni siasa, yeye kuwa mwenyekiti katika kamati hii pia mmejipanga kimkakati, kwa sababu kule anajua tunavyoandaa jikoni vitunguu tunakata nyanya, kumbe anatoa kule anakuja anawaibia siri bana, wakija hapa kule tumejipanga hivi na hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kukushukuru kwa namna ambavyo wewe na Mheshimiwa Mwenyekiti Kakoso na wajumbe wa kamati ya miundombinu mnavyoendelea kutusaidia.
Asante.
Yale mazuri ambayo tunayafanya ni kwa sababu tuna kamati ya miundombinu ambayo inatusimamia vizuri.
Asante.
Mimi na timu yangu tumepata picha ya wapi mlipo katika hii sekta ambayo Mheshimiwa Rais, naendelea kumshukuru kwa kuendelea kuniamini, amenikabidhi na timu hii tumsaidie. Tumepata picha ya mahali mlipo, mnakwama wapi na mnataka nini tuwasaidie. Kwa hiyo imekuwa very clear kwenye kikao hiki, niwashukuru kwa hiyo clarity. Na mimi nimefurahi kwamba rais wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yani kama ni vikosi kazi vya makamanda, yani hata mimi nitakapoongea naye nitasema caucus ya majimbo ya wanawake kwa kweli ni kikosi cha makamanda ambao wako kamili gado. Na nimefurahishwa na maneno, sisi ni wanaume na taifa letu ni wanawake wanaume, na katibu amesema Mheshimiwa Rais watamwambia wanawake wenzako umewafanyia nini, na ametuweka sisi wasaidizi wake, hilo tu lisiwe swali kwake, tuwe tumeshalipatia majibu.
Asante.
Lakini kingine ambacho ningependa ni waombe, na najua mnalijua pia, nchi yetu ukiangalia demografia na sensa za mwaka jana, ule mtaji wa wanawake peke yake ni sehemu nzuri ya rais wetu kuanzia. Halafu ninyi kwa sababu mnatumudu sisi wanaume, hizi zitakuwepo tu. Kwa hiyo ni kazie sauti, najua mnalijua na mnalifanyia kazi. Lazima mtaji wa kina mama tumsaidie Mheshimiwa Rais, iwe ndo platform ambayo ataanza nayo kwenye kapu.
Safi sana.
Alafu jeshi la kina mama ambalo kura zao huwa hazina mashaka. Sasa upande wa sisi wanaume, of course na sisi swali hilo hilo watasema wanawake wenzake wamesimama vipi katika hili. Sasa hilo lenyewe lisiwe swali, yani iwe ni kwamba yani kwa support ya wanawake wenzake na mko wengi kuliko sisi, bora kura yangu iende tu, itaharibika bure, kwa sababu to begin with tayari mtaji upo wa kutosha wa jeshi la kina mama nchini. Kwa hiyo sisi tutakuwa sehemu ya nyinyi katika kuhakikisha hii platform hii ya kura za wanawake nchini, basi sekta yetu ya ujenzi iwe ni catalyst wa kusaidia katika kufanikisha hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kimkakati mimi ni waondoe wasiwasi. Sisi upande wa Wizara ya Ujenzi, kama ni swala la kusimamia hilo, muondoe wasiwasi. Mmeona kipindi cha mvua jinsi ambavyo tulijipanga. Kwa tukipata fedha katika kusimamia kile ambacho fedha inatakiwa kufanya, sisi tuko tayari. Mkakati huu wa umoja mimi ni wa encourage. Sasa hivi tuna rais wa kwanza wa nchi yetu mwanamke. Huu ni wakati wenu. This is your time. Use it well.
Jamani, makofi.
Lakini vile vile muhimili wetu wa bunge tunaye dada yetu wa nguvu, Mheshimiwa Spika na rais wa mabunge duniani. This is your time. Kwa hiyo umoja huu mimi nimefurahi, hata mama zangu upande wa Zanzibar unaona wamesimama katika umoja kwamba hata kama barabara zinajengwa bara, hawa ni wenzetu, tunaomba muwaunge mkono 100%.
Mimi kwa kweli nawafurahia sana, na kupitia umoja huu naona tutaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile kwenye bajeti ambayo umetupitishia kupitia Road Fund tunaendelea, kuna mapendekezo ya kuongezea mfuko kupitia vyanzo vitatu ambavyo waziri wa fedha alivisema: ongezeko la mafuta kwenda kusaidia matengenezo ya barabara, ongezeko la tozo kwenye bidhaa zinazoingizwa nchini kwenda kwenye reli. Na hoja hapa ni kwamba asilimia ni kama 85 au zaidi ya mizigo ambayo inaingia nchini inatumia barabara na si reli. Sasa hoja ikasema kwenye ile tozo ya reli kuwe kuna ziada kidogo isaidie ujenzi wa barabara. Hilo tunashukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha walilitebo, bajeti inaendelea kuchangiwa. Kwa hiyo kesho tutakapohitimisha, kama mambo yataenda kama yalivyo, tunatarajia Road Fund itapata nyongeza ya fedha, na hii itatusaidia kwenda kuhudumia barabara za matengenezo za mikoa.
Ujio wenu leo ni furaha kwa wanawake 29 wa majimbo. Mheshimiwa Waziri, kuwa mbunge wa jimbo haswa sisi jinsia ya kike ni kazi kubwa. Ni kweli tuna uwezo, lakini kuna manyanyaso mengi. Sasa kumuona mama katika bunge lote lile 29 tu wameketi. Ndio maana katibu uliniona na kusumbua. Wizara yako inawavusha sana kina mama hawa 29. Barabara ni siasa kubwa, kwa sababu barabara kwenye uchumi ndio namba moja. Kwenye barabara hii mimi nimewashukuru sana. Barabara yangu ya pili nimesimama kuwashukuru, sina malalamiko kwenu.
Najua waheshimiwa wabunge wenzangu wameeleza mambo mengi, hizi ndio kero. Na ukisha yatatua hawa wabunge wa wanawake, si unaona walivyokuwa wazuri. Hawa wanawake hawa, wabunge wanawake hawa ndio watafutaji wakubwa wa kura za Chama cha Mapinduzi. Katika hilo kila mtu ameeleza, hatupendi yani sote sisi tunataka turudi 2025. Tunataka mama arudi, na mama hatarudi mitano tena. Tuna uhakika. Na hapa mkitengeneza tu hawa wote, hakuna mtu hapa atakayebaki. Si unamwona Mheshimiwa Mama Ndalichako? Kuna mtu atakayebaki nyuma hapa, wote hapa wanarudi.